Mbunge wa jimbo la Mbagala Abdalla Chaurembo amesema baadhi ya miradi ya barabara imekwama kwa sababu ya fidia kwa wananchi ambao wameguswa na miradi kutokulipwa tangu mwaka 2017.
Tunayo miradi mbalimbali ya barabara ambayo inatarajia kutekelezwa katika jimbo langu la Mbagala, lakini katika mradi ambao umekuwa na kizungumkuti sana ni mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Rangi Tatu kwenda Kongowe mpaka Mwandege. Kila mwaka wa fedha tumekuwa tukitenga fedha kwenye kitabu cha bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa ule mradi, lakini ule mradi umekuwa hautekelezeki kwa sababu kuna swala la ulipaji wa fidia katika eneo lile. Wananchi wa eneo lile wamethaminiwa toka mwaka 2017 mpaka hii leo hawajalipwa fidia zao. Sasa leo nilikuwa kwenye kikao cha bodi ya barabara ambacho kinajadili masuala ya barabara ya mkoa wa Dar es Salaam. Miongoni mwa hoja ambayo nimeizungumza kwa uchungu mkubwa ni kwa wananchi wale namna gani wataharakishwa kulipwa fidia zao. Lakini nishukuru sana serikali yetu imekuwa sikivu mpaka sasa hivi jarada la uthamini tayari limeshasainiwa na Chief Valwa. Kwa hiyo wananchi wangu wa Mbagala sasa baada ya muda si mrefu fidia zao watalipwa.
Sawa, sasa unadhani kwamba serikali iwe inafanya nini ili kuepuka migogoro mingi ya fidia kama ulivyozungumza?
Mimi ushauri wangu kwa serikali, wakati tunafikiria kujenga barabara, kitu cha kwanza kabisa tufikirie fidia. Yaani kama tunataka tujenge barabara, mwaka huu wa fedha tunaweza tukaweka fedha kwa ajili ya kulipa fidia, mwaka ujao ukaanza fedha kwa ajili ya ujenzi.
Wakati anajibu matakwa ya wabunge, meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam amesema wanaostahili fidia watalipwa japo mchakato wa fidia ni mrefu.
Fidia ya ameongelea vile vile fidia Mbagala. Mheshimiwa, fidia Mbagala kweli imechukua muda mrefu, lakini hatua iliyofikiwa ni kwamba sasa hivi imeshasainiwa na Chifu Valwa, tumeshapeleka makao makuu ya wizara kwa ajili ya kutoa fedha. Tukishalipa fidia tunakuwa tumepunguza mgogoro wa kujenga hiyo sehemu, na ndio tutaendelea sasa na hatua nyingine, kwa sababu design ishakamilika na ni hela nyingi zaidi ya bilioni 12, lakini serikali imeshaahidi kwamba itatoa ili tuondokane kwanza na suala la wananchi, alafu tuingie katika utekelezaji wa mradi. Lakini TANROADS tutalipa fidia kwa wanaostahili.